Hello, karibu kwenye kipindi cha leo. Siku ya leo tutaongelea vitu muhimu sana ambavyo wewe ukifahamu vitakusaidia sana katika maisha yako na katika maendeleo yako ya kujifunza lugha ya Kiingereza. Siku ya leo tutakuwa tuna maswali kama 11 ambayo tutakuwa tunaulizana ili tuweze kupata kujua ni namna gani nzuri ya kujifunza Kiingereza na namna gani ambayo inaweza ikakufanya wewe ujifunze kwa haraka na uweze kukijua Kiingereza kwa muda mchache. Bila kupoteza muda, mada yetu ya kwanza siku ya leo tutakuwa tunaongelea namna za kujifunza kupitia online. Cha pili tutaongelea namna ipi nyepesi ya kujifunza. Cha tatu tutaongelea vitu gani mimi na mwenzangu tumeweza kujifunza online na vimeweza vikatusaidia sana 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 katika safari zetu za kujifunza Kiingereza na kujifunza vitu vingine. Nne, tutaongelea njia zipi ni bora za kujifunza Kiingereza online. Tano, tutaongelea kuna ugumu upi wa kusoma Kiingereza online na njia ambazo unaweza ukafanya ili kuepukana na ugumu huo. Sita, tutaongelea sisi tumeimprove vipi kwa kusoma online. Na saba, tutaongelea kuhusu gharama tofauti tofauti za masomo ya online na njia tofauti za usomaji online. Namba 8, tutaongelea kwa mtu ambaye hajui Kiingereza aanzie wapi na kitu gani anaweza akafanya ili kuianza vizuri safari yake ya kujifunza Kiingereza. Namba 9, tutatoa ushauri pia kwa mtu ambaye tayari anajua Kiingereza ila anapata shida sana kwenye kuongea, nini aweze kufanya ili aboreshe Kiingereza chake. Namba 9, tutaongelea namna ya kuondokana na uvivu wa kujifunza kiujumla na uvivu wa kujifunza hasa Kiingereza. Na swali letu au topic yetu ya 11 kwa siku ya leo itakuwa hatua ipi sasa ya kuchukua uanze safari yako ya kujifunza Kiingereza. Mimi naitwa Hassan Ambali na nipo na mwenzangu atajitambulisha yeye.
Mimi naitwa Abdul Karim. So nadhani sio mara ya kwanza kuniona. Nimekuwa nikifanya video za TikTok na Instagram pia za kufundisha Kiingereza. So nadhani hii sura sio ngeni kwenu.
Twende moja kwa moja. Swali letu la kwanza ni namna zipi ambazo unaweza ukazitumia kujifunza kupitia online. Njia ya kwanza ambayo inajulikana ni kama hizi platform ambazo tunazitumia.
Of course kuna platform nyingi, lakini kwa mimi nafikiri platform ya muhimu na namba moja kwa watu wengi ni YouTube. So YouTube ni rahisi sana kutumia na it's just a matter of searching. Una search tu na kuna video nyingi na content nyingi za kujifunza Kiingereza.
Yeah. Social media ya pili ni TikTok, na hasa sisi tunatengeneza video nyingi sana za kufundisha Kiingereza kupitia TikTok. Social media nyingine,
Ni kama Instagram pia kuna content nyingi za Kiingereza kwenye IG au Instagram, na nadhani pia hata kwa Facebook, lakini kwa Facebook sio sana, yeah, kama Instagram.
yes. Yes, kwa sababu Facebook nahisi watu wengi sana wanaandika ila sio video nyingi, na watu wengi wanapenda video.
Yeah, like Facebook ni like memes ndo nyingi.
Yeah. Ila kuna njia nyingine kama Clubhouse, nishai kuitumia mimi kwa kipindi fulani. Ni Clubhouse ni application ipo Play Store. Unaweza kuna magroup ya kujifunza kama vile radio. Kwa hiyo mnakuwa mnasikilizana, unaongea, ni kama magroup ila ni sauti tu, hamna video, hamna nini, na kuna magroup mengi sana kwenye app ya Clubhouse ya kujifunza Kiingereza. Nadhani ni app ambayo haijulikani. Ukiingia Play Store unaweza kaandika Clubhouse ukaiona.
Hata mimi pia sifahamu kusema ukweli.
Ah, okay, yeah.
Kama inakutanisha kama watu, inakuwa ni kama like watu wanakutana au kwa sababu unasema ni kama live.
Ni app ambayo yes, ni kama live za TikTok au live za Instagram. Sema tofauti ni kwamba kwenye hizo live za Clubhouse mtu yoyote anaweza akaongea.
Okay, hata kama wewe ndio una host.
Yes, yani host anakuwa anaongea na anaweza karuhusu mtu yoyote ambaye yupo kwenye hilo group kuongea. Kwa hiyo kipindi kinakuwa kina muda maalum.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Na pia watu unawapataje, labda like una search tu au wanakuomba friend request or something?
Zinakuwa kama live za TikTok. Ukiwa tu kwenye social media zinakuwa Ukiwa na scroll hivi unaweza ukaiona kuna live fulani ipo inaendelea ya group la watu wanajifunza Kiingereza.
Okay, kwa hiyo ni wewe mwenyewe uchague ujoin.
Kwa hiyo unaweza ukiona ukipita hivi ukaona kuna live, unabonyeza tu una join, yeah.
Okay. Ah, okay.
Ni rahisi sana.
Okay.
Okay, swali letu la pili lilikuwa namna ipi nyepesi zaidi ya kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo unaona namna ipi ni nyepesi zaidi ya kujifunza Kiingereza?
Kwa upande wangu mimi njia ambayo naona ni rahisi nadhani ni online. That's namba moja. Okay.
Kwa hiyo kwa online social media ipi ambayo unaona ndio nzuri zaidi ya kujifunza online?
Yani kwa kujifunza kwa pamoja ukiwa na mwalimu au
Vyovyote tu, kwa video, kwa mwalimu.
kwa mimi like ambao naweza nikaiweka kama number one ya kwa ajili ya kujifunzia ni WhatsApp, kwa sababu WhatsApp ina privacy, alafu na cha pili kwenye mambo ya audio au video ni quality. Kwa hiyo inamaanisha hata kama mtu unakuwa unaongea na mwalimu unamsikia vizuri na sauti inakuwa ni quality nzuri. Yeah,
Okay. Njia nyingine ambayo naona ni nyepesi kujifunza online ni kama hauna mwalimu, yani kama haujapata kujiunga kwenye group labda la WhatsApp kama anavyosema, ni kwa kupitia YouTube. Unaweza ukaingia YouTube, una search video yoyote ambayo unataka kujifunza na unakuwa unaweza ukajifunza.
of course.
Yes. Kwa hiyo hii ni kiujumla, hata kama sio Kiingereza, kitu chochote unaweza ukajifunza kupitia online. Kwa hiyo tuingie swali letu la tatu. Ni vitu gani ambavyo sisi tumeweza kujifunza online? Nikianza kama mimi nimejifunza vitu vingi sana online. Kitu cha kwanza nakumbuka ambacho ni kikubwa na kimeweza kuniingizia hela nzuri sana ambacho nimejifunza online ni kutengeneza applications za simu. Kipindi ambacho nilikuwa nasoma chuo, nilikuwa naingia YouTube naangalia jinsi gani unaweza kutengeneza application yako ya simu, na nimeweza mpaka kutengeneza Easy English app ambayo sasa hivi ina watu wamedownload zaidi ya 10,000 na wanaitumia kujifunza. Nimetengeneza Easy English app, nimetengeneza app nyingine ya kujifunzia Kiswahili. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nimejifunza online na najivunia sana. Sijui kwa mwenzangu
Okay. Kwa mimi kiukweli nilichojifunza online ni branding, kwa sababu like branding kwa Kiswahili naweza nikasema ni kama kukiboresha kitu chako kiwe katika muonekano wa hali nzuri, kama sijakosea.
branding ni nini, labda unaweza ukatuambia kwa Kiswahili. Kuboresha kama biashara unamaanisha?
Kama kwa mfano kama na biashara yangu alafu nimefungua page kwenye Instagram, inamaanisha nikisema ni brand page yangu, inamaanisha ina include color, yani rangi, namna nitakapokuwa na posti na pia hata caption nitaweza kuwa naandika. Kwa hiyo kiujumla, yani ni kwamba like ni jinsi gani kufanya maboresho kwenye kitu ambacho mtu anakifanya. Yeah, of course.
Yaani kuna vitu vingi sana vya kujifunza kupitia YouTube. Sasa tunakuja kwenye mada yetu hususan ya Kiingereza. Kwa hiyo tunataka kujua njia zipi ambazo ni bora za kujifunza online. Na njia ya kwanza mimi naweza nikasema ni kwa kupata mwalimu kabisa, kama vile sisi tunavyofundisha. Kama una uwezo wa kupata mwalimu ambaye atakuwa anakufundisha live, mfano kama ni WhatsApp
Of course, au Zoom, WebEx, kuna mitandao mingi
au Zoom. Yes. Kwa hiyo kama unaweza ukapata mwalimu mmoja kwa moja akakufundisha kwa kupitia video call au call ya sauti, yes.
ya sauti, audio call, inapendeza pia.
Yeah. Yaani inapendeza sana. Labda njia gani nyingine bora ambayo unaona mtu anaweza kujifunza online?
Nadhani njia nyingine bora ni kwa kutumia app, maana kuna apps nyingi za kujifunza Kiingereza na moja kati ya app ambalo ni nzuri na mimi mwenyewe nishawahi kuitumia kwa sababu like kitu ambacho nakiongelea hapa ni kitu ambacho like hata mimi mwenyewe nishawahi kuitumia ni app ya Easy English ambayo kwa upande wangu mimi sehemu ambayo niliona ilikuwa ina faida kubwa ni kwenye tenses, nyakati, kwa sababu ujue watu wengi tumekuwa tukisumbuliwa na nyakati au wamekuwa wakisumbuliwa na nyakati, na pia chingine ni kwenye utamkaji wa maneno, pronunciation.
Yeah.
Kwa hiyo like unapokuwa na app inakuwa inakusaidia. Kwa mfano like kwenye Easy English unaweza ukaandika neno na labda lika pronounce, kwa hiyo unakuwa unasikiliza, na imani pia kuna app nyingine nyingi tu tofauti na Easy English, umeona?
Yeah.
Yeah, that's it.
App zipo nyingi sana za kujifunza Kiingereza, tofauti na Easy English. By the way ni app yetu, hajasema ila yeah, ni app yetu wenyewe.
Yeah, of course.
Kwa hiyo ila tofauti na app yetu zipo app nyingi sana za kujifunza.
Na ni nzuri pia.
Pia yeah, pia unaweza ukajifunza kupitia YouTube. Si tumejitahidi, tumecover karibia kila sehemu, tuna hadi video za YouTube.
Of course, tuna video za YouTube na zipo nyingi na nadhani kwamba zimeweza kusaidia watu wengi kwa sababu watu bado wanaziangalia.
Yes. Yes.
Yeah.
Vipi kuhusu TikTok?
Nadhani pia ni inaweza ikasaidia sana kwa sababu tumeweza kuweka zile videos ambazo ni fupi fupi. Kwa mfano ya dakika, nadhani dakika 2 au 1, ni zile videos za vocabularies.
Yes. Dakika moja nadhani. Na dakika moja.
Labda kwa mfano naweza nikasema like vocabularies za vyombo.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Labda upawa ni nini au sufuria ni nini.
Nadhani watakuwa wameziona sana hizo video.
Umeona? Na watu wengi nadhani wameweza kupata vocabularies nyingi kupitia hizo video za dakika 1.
Sana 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 sana.
Yeah, kwa sababu ni video ya dakika 1 lakini ina vocabularies nyingi, na vocabularies ambazo tunatumia ni vocabularies za kila siku.
Yeah. Yes. Na muda yeah, na muda ambao tuna, kwa wewe mwangaliaji, zile video unazoziona tunafanya TikTok zinakuwa ni video zinatuchukua muda sana kuzifikiria, kuja na mada, japo watu wanachukulia kama tuna faster faster, ila ni kiukweli tunakaa kufikiria kila vocabulary.
Namaanisha za sisi kama Watanzania. Kabisa.
Tukimwambia mtu mfano, tunaongelea vyombo, tuangalie chombo gani ambacho watu hawajai kukisikia au watu wanakisikia sana, ila kwa Kiingereza ukimwambia mtu hataweza kutaja. Kwa hiyo hiko hiko ndo sisi tunakichagua tunakiweka. Kwa hiyo kutokana na hivyo watu wanakuwa wanazipenda sana video zetu.
Kweli. Wanazipenda na chengine kinakuwa like naweza nikasema kwamba tuna watu wanakuwa wanazidi kupata vocabularies mpya zaidi.
Yeah. Alafu ni dakika moja, yani video zinakuwa sio nusu saa, sio yani dakika moja tu. Ushaangalia, ushamaliza.
Nadhani hata kama wewe unayetazama sasa hivi ukipata muda, tafadhali na kuomba kajaribu kuangalia dakika 1 tu.
Yeah. Kwa hiyo hizi tulizotaja hapa ndio njia ambazo ni bora zaidi za kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo tumesema YouTube, tumesema kupitia application, tumesema kupitia TikTok na Instagram pia.
Applications of course. Yeah, Instagram.
TikTok na Instagram ni kitu kile kile.
Yeah, ni same thing.
Yeah. Hata kama sio unatuangalia sisi, kuna wengi sana wanafundisha. Yaani wewe ni swala tu la kuingia kuanza kuangalia.
Yeah.
Kwa swali letu la tano, kuna ugumu upi wa kusoma online? Kwa mimi naweza nikasema ugumu wa kwanza ambao watu wengi wana experience katika kusoma online ni uvivu, kwa sababu yani ni muda wa kujipangia mwenyewe, unaamua kama ni labda unajifunza kupitia videos.
Okay.
Watu wengi sana wanakuwa wavivu, unakuta anajipangia, kila saa 12 nitakuwa naangalia video, ile ikifika saa 12. Kwa hiyo ya ugumu wa kwanza ni kutokana na mtu mwenyewe.
Lazima like mtu mwenyewe like
Yeah. Sijui kama unaona kuna uvivu gani mwingine, ya ugumu gani mwingine.
kwa yani ya, na chengine naweza nikasema nirudi kwenye kitu ambacho ulikuwa unakiongelea ni kuachana na uvivu, na kuna kitu chengine cha kupangilia muda, kwa sababu like kama utashindwa kupangilia muda hutaweza kupata muda wa binafsi wa wewe kuweza
Yeah. Okay. Yeah. Na Watanzania kwenye swala la muda kiukweli tunafeli sana.
yeah, kwa kweli like ni jinsi gani ya kupanga muda inamaanisha kama like utaweza kupangilia muda wako vizuri, nadhani hata kama utakuwa kuna ugumu lakini utakuwa ni kidogo tofauti na ugumu mwingine
Tunafeli sana, yeah. Yes. Yeah. Kiukweli inahitaji tu discipline. Yaani kama mtu na discipline nzuri sana, ukaweza kujiwekea kwamba saa 2 kila siku, saa 2 asubuhi au nitaamka saa 11 kila siku utajifunza.
kabisa.
Watu wengi wanasema hawana muda, ila mimi huwa siamini kama kila mtu hana muda.
Alafu na kitu chingine ujue bado unapokuwa unajifunza online, kuachana na zile video classes, madarasa ya video, nadhani hata haitumii MB nyingi kupitia upande wa voice call.
Yeah. Yeah.
Nadhani yaani kwa session labda ya dakika 40 nadhani unaweza kutumia hata MB 15 kiukweli, kwa experience yangu mimi.
Yeah. Yes. Yeah, yani ukisoma yale masomo ya live tunaongelea, si ndio?
Yeah.
Ambao unaongea direct na mwalimu, ya voice call.
Yeah, kweli live
Voice call inamaanisha kwa sauti, yani mkaongea kwa sauti.
kwa sauti of course.
Hayatumii MB kabisa. Video call ndo kidogo hiyo inajulikana ina ugumu, ila
Yeah, video call inategemea tu na video quality yenyewe, lakini video ni video.
Yeah. Yeah, ila video zinakuwa zinachukua MB nyingi kidogo, ila unaweza ukasoma kwa njia ya sauti. Njia ya sauti inakula MB chache sana.
Kichache sana kidogo.
Chache sana, yani MB 15. Umeona? Sasa swala lingine nilikuwa nasema kila mtu anasema hana muda wa kusoma. Hili pia ni swala ambalo linafanya watu waone ugumu wa kusoma Kiingereza.
Ah, kiufupi na kiukweli, siku zote huwezi ukapata muda sahihi wa kufanya kitu. Nadhani ni wewe mwenyewe ndio inabidi ujipush ili uweze kupata huo muda sahihi, kwa sababu hata mimi mwenyewe like ningesema hata sina muda kuja leo hapa kwenye hichi kipindi, lakini sio kwamba sina vitu vya kufanya, hapana, na vitu vingi vingi, na hata hapa Mr.
Ni swala kuwekea umuhimu. Ila ni kujipush
Hassan ana vitu vingi vingi, lakini ni swala la kujipush mwenyewe, kujua kwamba hebu ngoja kwanza nifanye hichi kitu, kwa sababu unaamini labda kinaweza kuwa kina faida nyingi kwako wewe, yeah.
maishani huko mbele. Yeah.
Kwa hiyo ni kujipush mwenyewe, kujimotivate, kujihamasisha, naweza nikasema hivyo,
Yes, kabisa. Yaani kwa mtu ambaye anasema hana muda, yani mimi siamini kwa sababu na yani siku zote hauna muda.
yeah. Siku zote ujue hamna muda.
Yaani muda ni swala la kitu umejiwekea wewe mwenyewe.
Hamna muda. Kweli kweli.
Kama huwezi kupata muda mchana, fanya asubuhi, amka saa 11.
Yeah, saa 11
Amka saa 11, kama ni kujifunza, jifunze, pitia video zako 5, pitia video zako 6, umeona?
kabisa.
Kama unaona asubuhi unashindwa kuamka saa 11, fanya jioni, umeona? Na kuna kitabu kinaitwa, kinaitwaje kile kitabu cha kuhusu kuamka asubuhi?
Cha author ni nani?
Robin Sharma, sijui Robin Sharma.
Robin Sharma.
5 AM Club. Kuna kitabu kinaitwa 5 AM Club.
Oh, the 5 AM Club. Oh my God.
Kinaongelea mahususi swala hili la kuamka.
Ah, kumbe kile ni cha kuamka asubuhi. The 5 AM Club, okay.
Yeah. Kinahusu kuamka asubuhi. Yaani mule anaelezea kwamba watu hawana muda kwa sababu wanachagua kufanya vitu mchana au usiku, ila kama ukiamua, kama unataka muda wako wa kufanya mambo yako ya kujiendeleza siku zote ni ule muda wa asubuhi saa 11. Kama una hela kanunue hicho kitabu kinaitwa 5 AM Club.
Of course.
Yeah, utakuja utajifunza mengi.
Robin Sharma.
Robin, nahisi ni Robin Sharma.
Huh? Robin Sharma, yeah, something like that.
Yeah. Okay, swali la sita. Je, sisi tumeimprove vipi online? Sijui unaweza ukaanza wewe online imekuimprove vipi kwenye labda Kiingereza chako, kwenye maisha yako kiujumla?
Okay. Kwa upande wangu mimi kujifunza lugha ya Kiingereza online kwa mimi kumeweza kuniimarisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ujue kuna mtu mwingine unakuta ana aibu, hawezi kuuliza kitu. Inamaanisha kama siwezi kuuliza, basi naweza nikaingia kwenye application na labda nikatafuta jibu la hicho kitu bila kumuuliza mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani hata mwenyewe unaweza kuona ni kiasi kipi hata kwa wale watu ambao wana aibu inaweza kuwasaidia.
Yes.
Umeona?
Watu wengi wanachoshindwa kuelewa, wanahisi ya kwamba kwa vile labda sisi tushajiweka tunafundisha kwamba sisi hatujifunzi tena.
Yeah. Hapana. Kwa mimi na imani like mwanadamu anajifunza kila siku.
Sisi wenyewe kila siku ili tuunde hizi video ambazo nyinyi mnazipenda, sisi tunashinda Google, tunashinda pia TikTok.
Yeah, kila siku. Kabisa.
Umeona? Tunaangalia wenzetu wanafundisha nini, kitu gani sisi bado hatujakijua, kwa hiyo siku zote tupo update.
Kweli.
Ndio maana
Na hamna mtu aliyekamilika kiukweli.
yeah, huwezi ukakimaliza Kiingereza chote.
Yeah, kweli, kweli.
Kwa hiyo kila siku huwezi ukaamini, mpaka leo sisi pia huwa naweza nikamwambia neno Mr. Karim akasema hili neno mbona la Kiingereza sijai kulisikia.
Sijawahi kukutana nalo. Inatokea kwa sababu kuna vocabularies nyingi, huwezi ukamaliza maneno yote, huwezi, huwezi.
Yeah. Na hata muda mwingine mimi naweza nikatajiwa neno nikasema hili nalo ni neno la Kiingereza. Yaani kwa vocabularies ni nyingi sana, kwa na sisi
Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba labda ni mtu fulani labda ni mwalimu ukajua labda anajua vocabulary zote. Hapana.
hapana.
Utakuwa unamuonea bure tu, kwa sababu yeye mwenyewe ni binadamu kama wewe na pia anahitaji kujifunza na kuongeza maneno zaidi kama wewe.
Yes, ni kweli kabisa. Kwa hiyo japo tumefika ile level ambayo tunaweza tukakiongea Kiingereza vizuri comfortably bila kuwa na shida wala nini, ila cha kujifunza siku zote huwa kipo.
Of course, of course.
Na sisi, kwa mimi personally, njia ambayo huwa naitumia hasa kujifunza ni kupitia YouTube. Naingia YouTube sana. Yaani ukifungua YouTube yangu tu pap, utakuta video za masomo. Hata ukiingia, nadhani unaweza ukaingia ukaangalia nimesubscribe kwenye akaunti za masomo masomo.
Yeah. Kwa mimi like Kwa mimi kiukweli ni application, kwa sababu ujue kuna muda unakutana labda na neno hujui linatamkwa vipi, kwa sababu huwezi ukasema labda ukaenda YouTube, itakuwa ni vigumu sana.
Yes.
Kwa lazima ni njia rahisi ya unaingia kwenye application unalitype, umeona, unalisikiliza labda linatamkwa vipi.
Yeah, ni kweli. Hauwezi ukananilia. Unasikiliza linavyotamkwa.
Na hata kwa Google pia nadhani unapokuwa una search neno, nadhani inakuja neno lenyewe na pia hata namna ya kutamkwa.
Yeah, ni kweli kabisa.
Na hiyo pia inaweza kunisaidia mimi kwa kiasi kikubwa.
Yes, ni kweli. Yeah. Yes, kitu kingine, swali letu la saba ni gharama kuendana na social media. Gharama za kusoma Kiingereza kuendana na social media. Nadhani kwenye social media jamani unasoma bure, right?
Yeah, of course, yeah, kweli kweli.
Kwa social, yani kama unataka kusoma kwa gharama ni nadhani bundle.
Nadhani yeah, yani kama unataka kusoma kwa gharama inabidi uwe na mwalimu wako private ambaye anaweza kukufundisha, na nadhani pia kuna faida pia ya kuwa na mwalimu wa private kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza kuvipata, yeah, of course, yeah, na kuna hata pia na ushauri ambao unaweza kuupata pia, kwa sababu unajua unapokuwa na mwalimu wa private ni kwamba kazi ile ana muda amekuwa akiifanya, kwa hiyo kuna mbinu anaweza akakupa pia.
Yeah, mwalimu wa private ambavyo huwezi ukajifunza mwenyewe. Yes. Yeah.
Nadhani unajua life hacks.
Yes. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo gharama zipo hasa kama unataka mwalimu akufundishe private.
Of course.
Ila kwa mfano applications za simu zina gharama ndogo sana au saa zingine ni bure kabisa.
Charge ni bure, of course.
YouTube unaingia kujifunza bure, TikTok unaingia kujifunza bure, hizi social media zingine zote unajifunza bure. Namba 8, kwa ambaye swali letu la 8, kwa ambaye hajui nini aanze kujifunza. Kama mtu unataka kujifunza Kiingereza, cha kwanza uanze kwanza kwa kukalili tu vocabulary ovyo ovyo bila mpangilio. Unaweza ukaingia labda Google ukaandika labda boy, boy, unaandika mvulana kwa Kiingereza inakuandikia boy, unakalili.
Bure.
Yaani unaenda tu na kalili vocabulary.
Girl,
Yes, vocabulary zipo nyingi sana. Na kuna video unaweza ukaingia YouTube ukaandika vocabulary 100 za Kiingereza na maana zake. Kwa hiyo zikaja vocabulary unazikalili tu kichwani basi. Kwa hiyo mimi ndo niliona hiyo ndo kama mtu haujui kabisa Kiingereza, hiyo ndo ya sehemu unaweza ukaanza.
anza na hiyo. Usisahau pia jinsi ya kusalimia pia. Like good morning, good afternoon, salamu hizo pia zinasaidia kwa mtu ambaye anaanza.
Yes. Na salamu. Yeah, salamu pia ni ya msingi sana.
Na vitu vidogo vidogo kama karibu, labda
Yes. Maneno ambayo ni yanatumika kila siku.
kila siku.
Yeah, afu hiyo ni kweli kabisa.
Na nadhani kuna maneno mengine watu wengi hujua waga tunayatumia.
Yaani
Unakuta kuna mtu hajui kabisa Kiingereza lakini huwa anaongea Kiingereza bila kufahamu. Kwa sababu mtu mwingine unakuta anasema bye bye, umeona?
yeah. Bye bye, welcome.
Kwa sababu bye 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 sio Kiswahili, hicho ni Kiingereza.
Yeah, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hayo ndo maneno yenyewe ambayo tunataka uanze kuyakariri kwamba ni madogo madogo, lakini yatakuwa yana matokeo makubwa mbeleni kwako.
Yes, na yale maneno general ambayo unaweza ukayatumia, unajua kabisa kwamba hili neno nikienda sehemu fulani nitalitumia. Ndio maana sisi video tunazotengeneza huwa tunawapa watu maneno ambayo yana matumizi moja kwa moja. Sisi hatuwezi tukakupa neno ambalo hautoenda kulitumia. Yaani video zetu zote tunatafuta neno ambalo utatumia, najua kabisa hili neno hili akienda kule akapambanishwa kuongea Kiingereza, hili neno lazima atafutane nalo.
Yeah. Utatumia. Lazima atumie.
Yeah. Okay, na namba 9, ushauri kwa ambaye anajua Kiingereza ila hawezi akaongea. Wewe ulikuwa na ushauri gani?
Okay. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba kwa sababu unaposema mtu anafahamu Kiingereza lakini hawezi kuongea, inakuja kitu kimoja kichwani ni confidence, kwamba ujasiri wa kuweza kuongea.
Yes. Yes.
Nadhani kitu namba moja mtu anabidi awe na ujasiri, kwa sababu ujasiri, bila ujasiri kiukweli hutaweza kuongea, kwa sababu ya na njia pekee kwa mimi ambayo naweza kuona utaweza kupata ujasiri ni kwa kuongea na mtu mwingine Kiingereza.
Na njia gani apate huo ujasiri?
Sijui unanielewa.
Okay.
Nikisema mtu mwingine anaweza kuwa ni mwalimu, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa mama, baba, okay.
Sasa utakuta mtu anakuambia kwamba hana rafiki, hana mtu wa kuongea, huyo afanyaje?
Kwa huyo nadhani inabidi atafute mwalimu ambaye atakuwa anaongea naye Kiingereza, kwa sababu kama hana hela inabidi sasa atafute hela.
Kama hana hela.
Nadhani hiyo itakuwa ni njia nyepesi ya kumleta kwa mtu ambaye atakuwa anaongea kwa Kiingereza. Lakini kwa mimi ninachofahamu, nadhani
Sema ni aibu.
Lakini naweza nikasema ni aibu kwa sababu kuna mtu mwingine anajua kabisa rafiki yake anafahamu Kiingereza, lakini rafiki yake anamwambia, "Ah, mimi sitaki kuongea Kiingereza." Anashindwa hata kumpush. Unajua sometimes mtu anaweza kuwa hataki kuongea Kiingereza, lakini hebu jaribu kumlazimisha. Hebu akiwa anaongea Kiswahili, wewe ongea naye Kiingereza.
Changanya Kiingereza.
Mlazimishe, mchanganyie hivyo hivyo, usione aibu. Mwisho wa siku unakuta naye mwenyewe anabidi tu atakuwa anakujibu hivyo hivyo, lakini nini unatengeneza? Unatengeneza conversation, mazungumzo ambayo like nadhani mtu ambaye anakuwa anaongea mazungumzo ya Kiingereza kila siku anaweza kumsaidia.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani amesha,
At least hata dakika 15 tu au dakika 10 jaribu kuongea Kiingereza na mtu.
yes.
Yeah.
Ukiona unashindwa, mimi nitakupa njia ambayo unaweza ukafanya, ila na hii pia itahitaji uwe na mtu. Kama unaona aibu ya kumfuata mtu kumuongelesha, sawa? Utakachofanya, kila siku jirekodi huko unaelezea siku yako au unaelezea nini, alafu mtumie mtu ambaye anajua Kiingereza akwambie umepatia kiasi gani.
Yeah. Na unaposema jirekodi, wengine unajua waga wana aibu, wanaweza kujaribu kujirekodi video. Unaweza kujirekodi hata sauti pia.
Yeah, hata sauti unatuma.
Yeah. Usije ukadhania kujirekodi video.
Yeah. Ila kama unaweza video napo ni vizuri, sio mbaya.
Itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri kwa sababu utakuwa unaonyesha ni confidence gani ambayo unayo pia katika kuongea.
Yes. Yes, na swali letu la 10, namna za kuondokana na uvivu wa kujua Kiingereza. Cha kwanza mi naona ya kwamba mtu kwenye hili swali letu la 10, naona cha kwanza mtu inabidi ujitambue. Watanzania wengi mpaka sasa hivi bahati mbaya sana hatujitambui. Tunashinda TikTok, tunaangalia vichekesho, tunamaliza MB zetu, mtu anamaliza GB hajaingiza hata kitu kwenye ubongo wake, yani hajajifunza chochote, yani hela yake inaenda bure, kila siku inaenda bure. Kama mtu ungeweza kujiwekea kwamba mimi hili GB langu, cha kwanza nikishanunua GB, nikiingia TikTok, niingie kwanza nikajifunze aidha Kiingereza, kama ni mapishi nijifunze. Yani GB lako lianze kwenye kujifunza, alafu ndo kama litabaki ndio uangalie vinavyobakia.
Kabisa.
Ila sio GB uanze kwenye vitu vingine, alafu kinachobakia ndio hicho uingie kwenye kujifunza.
Of course.
Yeah.
Na mimi kwa namna nyingine ambayo naweza nikasema inaweza ikaondoa uvivu, naweza nikasema ni kwamba kuinvest. Nadhani kwa Kiswahili naweza tukasemaje?
Kuwekeza.
Kuwekeza. Yeah, kuwekeza. Mtu unapowekeza, kama kwa mfano like mimi nataka kujifunza Kiingereza. Ninapoanza kuwekeza namaanisha kwamba nawekeza muda wangu, nawekeza pesa, itaweza kunisaidia mimi pia kutoa uvivu, kwa sababu sasa hivi natumia pesa kujifunza. Inamaanisha kwamba ninapokuwa natumia pesa, sitaki pesa yangu ipotee na wala sitaki muda wangu upotee. Kwa hiyo hicho pia kinaweza kikafanya uvivu utoke, kwa sababu sasa hivi sio kwamba ni bure tu najifunza, lakini kuna kitu ambacho natumia ili au ni kitu ambacho kuna kitu ambacho nawekeza ili kujifunza. Kwa hiyo nikikumbuka hivi inakuwa inanipa moyo wa kuendelea kujifunza.
Yes. Yeah, ni kweli. Au mtu anaweza akatoa ahadi. Tafuta mtu, mpe ahadi, mwambie bana, bana mimi nataka nikupe ahadi.
Deadlines.
Hii ahadi yangu nisipo nikiacha hata siku moja, siku ikapita sijajifunza Kiingereza, nataka nitakuwa nakupa shilingi fulani. Yaani jiwekee kinamna ambayo hautorudi nyuma.
Kweli
Umeona? Ya, ila kitu kingine ambacho mimi naona watu pia hatupendi nawezaje kusema? Yaani maendeleo tunahisi kwamba ni kitu chepesi. Maendeleo ni kitu ambacho ni kizito sana, na kama usipoweza kujipush ni vigumu sana kuendelea.
kabisa.
Kwa hivyo tujitahidi sana tuepukane na, yani tuepuke vitu ambavyo vinatuconsume time bila maana.
Yeah. So yani kiufupi, yani kwa upande wangu mimi naona basi hata kama ukishindwa kuwekeza hela, wekeza hata muda wako, maana muda ndio kitu muhimu sana.
Yes, tenga masaa kadhaa ya kujifunza kila siku.
Jitahidi ya masaa, hata kama ni nusu saa, basi jitahidi basi iwe hata kila siku.
Kama hauna muda, amka saa 11.
Kweli.
Kama hauna muda, amka saa 11.
Ujiunge na the 5 AM Club.
Hey, jiunge na 5 AM Club. Ukiona unashindwa kuamka saa 11, mimi nishakukatia tamaa.
Kweli.
Nishakukatia kwa sababu hapo hamna tena njia ya kujisaidia.
Basi kama hauwezi kuamka saa 11, basi hata chelewa kulala. Chelewa kulala.
Japo kulala naonaga mtu anakuwa anachoka sana.
Nachoka sana, lakini labda pengine ndo itakuwa ndo kwako itakuwa virahisi.
Yeah.
Itakuwa rahisi, ila cha msingi isipite siku hujajifunza. Yaani kwa nini ipite siku hujajifunza?
Why? Kwa nini?
Isipite siku. Yaani kila siku ukijifunza kitu kimoja ndani ya mwaka siku 366 umejifunza vitu 300. Vitu 300 ni vingi sana. Umeona? Yeah, kitu cha 11 sasa, hatua ipi uchukue leo sasa hivi ukimaliza hii video uweze kuanza safari yako ya kujifunza Kiingereza? Na hili ndio swali letu la mwisho. Hatua ipi ya kuchukua? Hatua ya kwanza kwa mimi nitasema hakikisha kama umetufuatilia sisi na kama unatupenda, hakikisha umesubscribe.
Sasa hivi
Hakikisha umesubscribe, hakikisha umetufollow, hakikisha unafuatilia kila siku masomo yetu ya Kiingereza. Hatua ya pili, unaona?
na pili, like hata kama utakuwa na kitu labda unadhani labda unaweza la pia ukatushauri au like kitu ambacho kinaweza pia nadhani siku hizi hata kuna njia ya kucomment, watu pia wana comment. Kwa hiyo nadhani hata pia comment yako itakuwa ni ya muhimu sana kwetu sisi.
Yes. Yes, unaweza ukatuandikia labda sema hiyo nadhani itakaa mwisho kabisa.
Yeah. Maoni yako itakaa mwisho. Okay, yeah.
Yes. Hatua gani ambayo unaona mtu inabidi afanye kabisa ili aanze kujifunza Kiingereza?
Kwa mimi hatua ambayo nimeona ni kuwekeza. Hiyo ni hatua ya kuwekeza, iwe kimda iwe kifedha.
Okay. Masaa mangapi awekeze mtu labda?
Kwa mimi naona kwa mtu ambaye anaanza beginner, naona kama dakika 40 zinatosha.
Dakika 40.
40 zinatosha.
Yes.
Lakini kadri unavyozidi kwenda hata nusu saa, kwa sababu nadhani kwa mtu ambapo unakuwa unaanza unakuwa una vitu vingi vya kujifunza, unakuwa na vitu vichache.
Hata nusu saa nahisi.
Ndio kama hivyo labda matamshi, au labda unajua vizuri kila siku, hata kama ni siku ya Jumapili, kumbuka kwenye masaa 24 ukitoa dakika 40 tu unabakia na masaa mangapi?
Yes. Cha msingi kuwa consistent, kila siku upo, kila siku unajifunza.
Bado ni masaa mengi ambayo unayo ya kuangalia movies, kusikiliza muziki, na kwa hiyo ya Mange Kimambi hapa.
Kuangalia umbea.
Kwa hiyo tafadhali jitahidi, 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 jitahidi. Basi hata kama nusu saa ni nyingi, dakika 20 zinatosha au dakika 10.
Yes.
Tafadhali.
Yaani usiache.
Yeah, usiache.
Hatua nyingine ambayo mimi naona inabidi uchukue kuanzia sasa hivi ni ukiachia sisi, subscribe kwenye channel si chini ya 10 za kujifunza Kiingereza.
Kweli.
Subscribe kwenye channel si chini ya 10. Kama hauna namba ya mwalimu wowote wa Kiingereza, uwe na namba, tafuta namba za mwalimu yoyote wa Kiingereza, uwe unamuuliza hata maswali. Umeona?
Na chengine ambacho mimi nafikiri ni kwamba like tujitahidi kuwa na marafiki ambao wanaongea Kiingereza, pia inasaidia. Yeah, tujitahidi.
Yes.
Sisemi kwamba like ambao wanaongea Kiswahili unabidi sasa hivi wakatae, hapana, lakini pia tujitahidi kuwa kwenye cycle ya wale watu ambao wanaongea Kiingereza.
Hapana.
Nadhani pia itatusaidia. Ujue hata kama utakuwa kimya, lakini kutakuwa kuna vitu unavipata kama maneno mapya na pia hata utamkaji wa maneno, yeah. Kwa kuwa na watu ambao wanajifunza wanaongea Kiingereza, kuwa nao karibu itasaidia kwa kiasi kikubwa.
Yes. Yes. Yes, nadhani kufika hapo kipindi chetu kimeisha leo. Tukutane tena kipindi kingine. Asante na uwe na siku njema.